Uwanja wa Uhuru tayari mashabiki wa Simba wameshaanza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda sasa kukaa na kusubiri kusherehekea na kufurahia miaka 90 ya klabu yao, lakini kubwa zaidi ni burudani ambayo imeandaliwa na wasanii mbalimbali leo kwenye Simba Day hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nje hapa unashuhudia mashabiki wa Simba wakiwa wameanza kujitokeza kwa wingi wakijiandaa pia kuingia uwanjani, lakini tutapata nafasi ya kuzungumza nao mashabiki hao kile ambacho wanakitarajia hapo baadaye, lakini kubwa zaidi mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kenya Polisi ambayo iko hapa tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki, ambapo mchezo huo unakwenda kuchezwa mara baada ya sherehe zote za Simba Day. Yuko hapa shabiki wa mnyama na yeye ambaye anajiandaa kuingia uwanjani muda huu. Mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Uko vizuri?
Fresh.
Mbona vibe ni dogo sana?
Ah, bado sijua bado muda.
Muda bado?
Muda bado.
Kitu gani ambacho unakitarajia leo kwenye Simba Day ikiwa tayari umefika hapa katika uwanja wa Uhuru?
Ah, mimi bwana nategemea kuona wachezaji wangu wapya ambao wanataka kutamkwa leo.
Ndio kitu kikubwa ambacho wewe unatamani kukiona.
Yes.
Tofauti wa Simba Day zilizopita na hii pengine?
Ah, pengine labda sidhani kama kuna tofauti, japokuwa Simba kila tamasha inaua. Hakuna tamasha ambayo imefanya ilikuwa la kiboya. Kila tamasha waga ni kali. Kwa hiyo mimi nategemea mambo ni mazuri. Yeah.
Mchezaji gani hasa unatamani kumuona leo?
Da, ni bwana kuna namba moja imefichwa sijajua, leo tatambulishwa.
Namba gani?
Namba fulani, namba 6.
Namba 6, mbona kila mtu anaitaja?
Namba 6 baba.
Namba 6 watani wanasema ya kwao, nyinyi mnasema ya kwenu.
Ah, sasa hao wenyewe watani ya kwao wapi? Ya kwao kivipi? Hiyo ya kwetu sababu ilipostiwa na tajiri. Eh, kwa
Kwa matajiri akiposti kashamaliza mchezo.
ah, tajiri ana baya. Tajiri akisema kitu amesema.
Ni yule yule au kuna mwingine?
Ah, itajulikana baadaye. Mimi na wewe tupo ndani.
Ila wewe unatamani awe yule watu ambao wanamzungumza sana.
Yeah, mimi natamani awe Feisal.
Sasa yule si yuko kwenye timu yake bado?
Ah, sio shida.
Au lolote linaweza kutokea?
Yote inawezekana. Mbele ya pesa.
Kwa hiyo Kwa hiyo nyinyi mnamtamani sana Feisal.
Yote inawezekana. Sana. Namtamani sana Feisal.
Feisal naye wanafanya nguvu kumpata.
Ah, yule Feisal bwana ni kiungo mzuri sana. Kwa hiyo tukipata sisi kama Simba pale namba 6 pale cheza sana. Na yaani tunatamani sana awe sehemu yetu.
Na tajiri kuposti vile aliwapagawisha.
Ah, sana. Ndio maana tumekuja uwanjani kushuhudia.
Kwamba leo mnatamani afanye jambo.
Tuone bwana. Afanye jambo Feisal bwana.
Lakini usajili unazungumziaje wa msimu huu ambao mmeufanya? Ongezeko la baadhi ya nyota wa kigeni na wale wa ndani.
Ah, mimi bwana kwanza kabisa nampongeza mwalimu kwa sababu angalia mapungufu kwa timu yetu. Kasema anahitaji huyu, anahitaji huyu na kweli ameletewa. Kwa hiyo tunaangalia huenda kwenye msimu hapa tutakuwa na kikosi bora sana. Tunategemea hiyo.
Watani wameshusha vyuma vya maana, umeona lakini?
Ah, sio shida zetu. Ah, sio shida zetu.
Wanasema mjiandae.
Wale wazee wale.
Shalulile.
Gani? Sio mzee yule kafanya nani kiza kule Sauzi miaka kama karibia 10 sio ndio wanaitwa Tanzania.
Kama ana maajabu.
Ana maajabu.
Wakina ngoma.
Ah, sio shida zetu. Unasikia Simba pale kuna watu zaidi hata hao waliosajili ndani yao. Kwa sisi tunajivunia sana.
Kwa sasa hivi hawatishi.
Hawatishi.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni shabiki wa Simba ambaye ameshafika hapa katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kwenda kushuhudia ile burudani ambayo imeandaliwa hapo baadaye, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kirafiki. Kumbuka leo anaadhimisha miaka 90 ya klabu ya Simba, lakini pia leo ndio ile Simba Day yenyewe, huwa wanafanya miaka yote, na leo hii pia wanaendeleza kile ambacho kimeanzishwa. Naitwa Zaina Muhammad, asante Kiani kwa video hii.